Yo, ni aje watu wangu, this is yet another episode. Niko na mtu mgeto hapa, tumegrow na yeye Mathare Huruma. Wacha kwanza ajiintroduce. Hii sura najua mnaiona ngatao. Acha tu ajiintroduce kwanza, awaambie ni nani na anafanyanga nini.
Naitwa Nicki Big Fish na tume grow up na Peter Nzeki, tumekuwa Mathare. In fact nilikuwa Mathare 4A, wewe ulikuwa?
For mimi nilikuwa 4 pia mimi bro.
Pia ulikuwa 4A?
Pia mimi nilikuwa 4.
Umemaliza?
20 29.
29. Wewe umemaliza 29? Basi wewe ni mdogo, wewe ni mdogo.
Wale maliza lini bro? Wale maliza lini bro?
Ulimaliza 29 Mathare 4A? Si ilikuwa inaitwa hiyo time ilikuwa inaitwa Ed Marie.
Edmari imekuja baadaye bro.
Ilikuja after?
Imekuja Mathare 4. Sasa ni Edmari Mathare 4.
Ilikuja after miaka ngapi from umetoka?
Ilikuja like after 3 or 4 years after nimetoka.
Mimi 29 nilikuwa nimemaliza hadi form 4 kitambo.
Wewe ni mzee, wewe ni mzee. Hiyo puzi ya kuprank watu mle.
Wewe, hiyo ni uongo, but for the ladies, just know that I'm just lying and I'm very young. I'm energetic 24. Yeah.
Hii journey ya pranking ilianzaga na Naswa, nakumbuka very well hata najua ukumbuki, tulikuwa tunaenda church moja ref pale Stima. Mkikujaga nyi wote na kina Carlos.
Na nimekwambia sikumbuki.
Au ukumbuki bro. Mimi unajua ulikuwa shani sawa. Siku hizi nyinyi wa star, tukipatana na nyinyi jioni noma.
Ni venye wewe ulimesha nywele refu, unataka kukua kama Rick Ross.
Nini ilifanya mkaanza kufanya pranks?
Kama wewe I think unajua journey yetu tangu tukue Mathare 4A, Mathare mimi nikiwa Mathare 4A, but then I've started in Mathare 4A primary school. From hapo ama hata tukiwa kwa shule bado I was doing drama. I formed the first drama group in Mathare 4A. Tulikuwa tunaenda kurepresent Mathare 4A places. Then not divisional, hakukuwa na hizo vitu at that time, time yetu.
Divisionals wapi?
Kulikuwa na sijui club gani, Dudu Club, sijui kulikuwa na drama club. So nilikuwa nimeform group, tulikuwa tuna perform during parades hiyo time, but nilikuwa chini ya maji sana. So from there nika make it from professional, then here we are.
Kuliendaje mkaingia Naswa? Jumanze kwanza kuingia kwa TV na venye makatel ni wengi kwa industry bro.
So kuingia Naswa, kuanzisha Naswa, Naswa ni yetu.
Mlianzisha, so mlianzisha alafu mkauzia Citizen.
Naswa it's ours.
Aha.
What we did, tulichoka kufanya auditions.
Aha.
We've interviewed for, hata nisitaje majina, the biggest TV shows in Kenya, mostly on Citizen TV. Zile zilikuwa kubwa at that time. Ile bro will call you.
Unajua mimi nishai kuja auditions nikiwa high school. Nilikuwa form 2. Nilikuwa nataka kutokea kwa TV mbaya. Walai mkaniambia juu kwanza mlikuwa pale kwa panel nakumbukaga ilikuwa State House Road.
Mimi nilikuwa kwa panel.
Mlikuwa hapo na madem kadhaa. Mkaniambia oh manze mimi ni mtoi.
Mimi nilikuwa wapi?
Ulikuwa kwa panel ya majudges bro.
Where's the place?
Mimi nilikuwa form 2, ilikuwa along State House Road bro.
That was not me. The only interview I did, or only audition I did was at National Theatre. Maybe ulipata kama nimetoka Naswa.
So venye mlitoka Naswa, nani aliacha hiyo Naswa wengine? What happened?
What we did, tulianzisha Naswa with our able producer na Maxwell Otieno. Big up to Maxwell Otieno, the biggest producer wa prank shows na every TV show. So ilifika mahali tuka feel like tunafaa kupanua borders. So tukakuwa tume separate ways and stuff, kukuwe na prank shows zingine pia around so that industry pia grow na tuweze kuemploy more youth.
Aha. So kuna picha fulani niliona manze umefura lips nini nini. Kulikuwa kumeendaje jo? Nani alikuwa amekuvuruga?
Nilipigwa na mabouncer, nilikuwa na prank.
Wapi?
Nilikuwa na prank hapo along State House Road.
Wow. So can you say that was the worst prank you've ever done?
There are so many, it's only that I've not shown you.
Mimi nakumbuka moja niliona mlikuwa mnavuta power so hivi. Karao akakuja akakoka gun mtu wangu. Nikasema hata kama hii ilikuwa prank bro.
Hiyo ni among the first one.
Wow.
Yeah.
But why do you still keep doing it? Like, you are risking your life. Unatu entertain but you're also risking your life bro.
I'm not entertaining you per se. Inakuja along na kufeel passion yangu. You know, when you're doing something that you love, you feel at home. Heart yako pia inatulia, unaelewa? So na alongside that, heart yangu ikitulia pia unakuwa entertained. So I'm not doing this ati watu wacheke, is he doing this for the likes, for the views? No, I'm not doing this for the views. Pia mimi mwenyewe nafurahia in the process. Na I've faced the worst. Maybe I'll share it sometime. I'm writing a book actually. But kuna pranks zingine nimedo, polisi wamenitolea bunduki, wale private farm holders, firearm holders pia wamenitolea, wanataka kunishoot.
Watoa.
But you know, I only show clips za wale watu wameniruhusu. You can show my image. So siwezi waonesha hizo bado. But I've faced worse than what I've shown you. Yeah.
But hii kitu umeifanya for 10 years.
Hauchoki bro, why do you keep doing it? What is your fulfillment in doing it? 10 years bro.
Passion. Whatever you do in your life, let me advise you guys, make sure you're happy. If you're happy, then everything comes secondary. Just make sure you're happy.
Yeah.
Wewe unaoji watu, oji watu, you good, are you good with that?
Yeah, I'm good.
Na roho yako imetulia.
Yeah.
Utaangalia pesa.
Yeah. This is what I love doing, bro.
Do you know money? Money will come along the way.
Later.
Yeah, na pia watu watapenda along the way.
Eh.
As long as you do what you love,
Eh. Haya, tukimalizia kuna huyu boy anafanya pranks solo.
good to go.
Anapita katikati ya wasee anapiga teke, anaitwa Mato.
Boy wangu, Mato White.
Ah, mnajuana na Mato? Eh, sasa ni unampatia advice ama kunaendaje?
Mato White.
As in, eh.
Boy wangu tuko naye.
So ni when nyinyi mliminspire ama?
Tumeshoot hadi pranks na yeye, nimerudia release bado.
Oh.
Yeah, boy wangu huyo.
Oh, so as you guys have started Naswa, what are you doing to give back to the society ama to give back to guys who are talented? Wenye wanataka kuingia kwa hii, juu kuna wasee wengi maybe wanataka kuingia kwa hii field na wajua watafanyaje.
Mato White is one. But at the end of the day, youth, msitegemee kupatiwa. Take it. Take it. We took it. Mimi nimeenda interviews, nimeenda auditions 1 million, nimeenda Vitimbi. Nimeenda Vioja Mahakamani, sikuwahi chukuliwa. Ama nizitaje zote. Nimeenda Tahidi High, nimeenda Inspector Mwala, Papa Shirandula, zote I was chased.
Eh. Eh.
Nikakaa chini nikasema, why don't I create my own? Then I came up with Naswa.
Sasa yuko hapa. Congrats baba, umekuwa ukifanya kazi poa.
So, my youth,
Angalia pale advice wasee wa mtaani, wasee wa Mathare wenye wanakuangalia na wanapenda kazi yako na wanainspire.
wewe wasee wa Mathare bana, tujitume, si ni wa ghetto, si ni watu wa kujituma, tuko na hiyo akili. Usikuwe na akili ya kusaidiwa, do it on your own. That is true. Yaani sitaki kusema zile vitu za maselebu semanga za but they pray, pray hard, work hard, sijui no.
Jitume.
Bro, jitume, amka, umelala, amka.
Eh. True.
Kutakuwa na issues mingi za kuja along the way. Ni venye mimi sijaisha story yangu. Hata hujui story yangu. Mimi ni mpaka nimeenda jela tukihustle, unajua? I'll say it another time.
Eh.
Iko kwa book yangu. Hata jela tumeenda. Ni venye tu sawa watu wengine utuona hapo juu wanadhani huyu jamaa amekuwa na rosy life.
Life yako ni perfect. Eh.
You must get your hands dirty. If you get it easy, it will go easy.
Eh.
Yep.
So shukran baba, nimeshukuru for your time. Thank you baba. Nimeshukuru. Ambia watu wanawatch Peter Nzeki TV hapa.
Ndio hiyo.
Shout out watu wa mtaani. Peter Nzeki TV.
Unajua niko matimu.
Peter Nzeki.
Okay, we, hapo hiyo umekaa utatoa. Usikie. Nick alisema Yo guys, you're watching Peter Nzeki TV. Jamaa wangu wa Mathare Hood.
Shukran baba. Thank you guys. Till next time. It's been real.
Representing the hood.